Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, na leo utashangaa kwamba tunashuhudia kuona huko nyuma tuna bango lingine, lakini watu wengine, lakini tukiwa tumekuja na wazo lingine, lakini hii pia ni katika kuifungua Mtwara. Na ndani ya kipindi hiki siku ya leo nimepata bahati ya kukutana na watu maalum mashuhuri ambao tutaweza kuzungumza nao mambo kadha wa kadha kuhusiana na msimu wa pili wa Korosho Marathon wa 2023. Kama tunavyotambua, Bodi ya Korosho Tanzania imekuwa ikifanya utaratibu wa mbio za Korosho Marathon tangu mwaka jana 2022. Hii ni Mtwara Online TV na langu jina ni Mohamed Kemkem. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, na tutazungumza hapa kinaga ubaga kuhusiana na msimu huu wa pili wa Korosho Marathon 2023. Karibu sana mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama nilivyoweza kuwaeleza siku hii ya leo kwamba nipo na wadau hapa ambao wataweza kujitambulisha kutoka Bodi ya Korosho Tanzania, lakini wao wataeleza wamekuja kama kina nani katika kipindi hiki cha Mtwara Yetu. Siku hii ya leo ni siku nyingine tena, na yote kwa yote tutajua mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na Mtwara Yetu na namna tunavyoifungua. Kama nilivyoweza kusema awali, Bodi ya Korosho Tanzania inapambana kuweza ku promote zao la korosho, lakini ulaji wa korosho, lakini pia kuwafanya wadau mbalimbali waweze kutambua zao hili linavyoweza kuleta tija katika taifa letu la Tanzania. Lakini wakaja na kitu special kinachohusiana na mbio za Korosho Marathon, na huu ni msimu wa pili. Pengine kwenu jamani, karibuni sana kwenye kipindi hiki cha Mtwara Yetu siku hii ya leo.
Asante.
Karibu sana kiongozi.
Asante.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam, labda tukija kuanza kwa kujitambulisha, wadau na watazamaji wanatamani kufahamu wewe ni nani na kwa nini tupo hapa kwenye kipindi cha Mtwara Yetu siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Revelian Ngaiza, ni kaimu mkurugenzi wa kurugenzi ya masoko na udhibiti ubora Bodi ya Korosho.
Naam.
Na tuko hapa leo kama ulivyotangulia kuisha kusema, ni kwamba tuko msimu wa pili wa Korosho Marathon. Korosho Marathon, Bodi ya Korosho inaiandaa kuhakikisha kwamba inawaleta wadau pamoja kwa malengo mbalimbali. Moja wapo ya malengo ni kuona ni namna gani sasa tunaweza tukaongeza wigo wa soko letu, lakini pia tukaweza kuhamasisha ubanguaji wa korosho kwa ajili ya kuongeza thamani, lakini pia tukaongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, pamoja na kuwapa taarifa sasa kwamba hivi sasa biashara ya korosho ni uchumi na ni siasa.
Naam, labda pengine sasa tumeshuhudia kuona kwamba msimu mpya wa Korosho Marathon 2023 ukizinduliwa. Nitakuja kukuuliza vizuri, lakini pengine kiongozi, tupate kukufahamu na kwa nini tupo hapa leo.
Asante. Mimi nikushukuru mtangazaji na wasikilizaji kwa ujumla. Mimi naitwa Engineer Sebastian Kiyoyo. Ni mtaalamu wa viwanda, niko bodi ya korosho. Lakini pia ni katibu wa Korosho Marathon.
Naam, niko na mwenyekiti wa Korosho Marathon mwaka 2023 na katibu wake, na hapa leo baada ya utambulisho huu ambao tumeweza kuufahamu, tutambue kwamba tunataka kuyafahamu mengi ambayo wametuandalia siku hii ya leo. Pengine mwenyekiti, tukija sasa kwenye huu msimu mpya wa Korosho Marathon, mmejipangaje kuelekea Septemba 2 ambapo tunaamini zaidi ya watu 1500 watashiriki? Karibu.
Asante mtangazaji, sisi kama Bodi ya Korosho pamoja na washirika wetu, nikimaanisha wale wanaotufadhili, tumejipanga vizuri sana vilivyo kuwaleta wadau wote nchi nzima kuleta Mtwara. Na kwa kuanzia tumedhamiria kwamba tuwe na watu 1500, lakini kutokana tangu tumezindua kuanzia kule Tandahimba na tulivyozindua usajili uliozinduliwa tarehe 1, inaashiria kwamba sasa tutakuwa na watu zaidi ya 5,000 ndani ya Mtwara. Tumejipanga vizuri kwa sababu ukiangalia tumeweka kile kiingilio 30,000 tofauti na marathon zingine. Lengo letu kwamba tupate wadau wengi wa kuweza kuja kwenye marathon yetu. Lakini sio hilo tu, tutakuwa na wasanii mbalimbali kwa kushirikiana na wenzetu Wasafi kuhakikisha kwamba sasa watu wote ambao wanashiriki kukimbia Watakao kuwepo kwa ajili ya taratibu zingine, wote tukutane Mtwara hapa. Tumejipanga namna ya kuhakikisha kwamba usafiri utakuwepo, hata wale watakataa kutumia ndege tutaweza kuhakikisha kwamba wote wanakuja Mtwara.
Naam, katibu, pengine mpaka sasa jitihada za maandalizi yakoje kwa ajili ya kuhakikisha Mtwara inasimama, lakini pia wadau mbalimbali, wakulima na taasisi mbalimbali pamoja na wananchi kwa ujumla wanaweza kujisajili kwa njia rahisi ili kuhakikisha wanashiriki Korosho Marathon msimu huu ujao?
Ni kwamba kiujumla maandalizi yamekaa vizuri, na ukiangalia toka tumezindua tarehe 1 mwezi wa 7 ndo tulizindua rasmi usajili kwa kila mshiriki, na hivi ninavyokuambia vituo ambavyo vimefunguliwa, kimoja kiko hapa Mtwara mjini na kingine kipo Lindi mjini na kingine tunategemea kufungua Masasi, lakini na kituo kingine kiko Dar es Salaam pale Mlimani City. Sasa hivi vyote ni vituo ambavyo vitatumika kwa ajili ya kusajili hao washiriki ambao watakuwepo katika hili zoezi. Lakini haitoshi, katika hivyo vituo bado mtu mmoja mmoja anaweza kwenda kujisajili kwa kutumia lipa namba, ambayo lipa namba ipo kwenye vipeperushi maalum tumeshavisambaza kwenye maeneo mbalimbali, na taratibu za namna ya kuhakikisha kila mmoja anajisajili na anaweza kushiriki vizuri. Na hakuna ugumu kwenye kujisajili kwa kupitia lipa namba, na mwingine anaweza akalipa kwa kutumia akaunti za benki. Tuna NMB, tuna CRDB na NBC. Zote ni sehemu za kulipia. Na kwa mwaka huu usajili, mtu anatakiwa kujisajili kwa shilingi 30,000 tu. Akishajisajili kwa shilingi 30,000 basi atashiriki kikamilifu.
Na mwenyekiti, pengine sasa tuambie kuna mbio hizi zinajikita kwenye kilomita ngapi, kwa ngapi, kwa ngapi, na kuna zawadi zozote ambazo pengine washiriki wataweza kuzipata kwa msimu huu wa 2023?
Ya, asante. Swali zuri sana. Kwanza tuna mbio kwa maana tumezigawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mbio ya kilomita 21. Sehemu ya pili mbio za kilomita 10. Sehemu ya tatu kilomita 5. Na tofauti na mwaka jana, mwaka jana tulikuwa na zawadi tumejipanga kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa tatu. Sasa kuna kitu tulijifunza pale. Lakini kwa mwaka huu zawadi tumezipanga kuanzia mshindi wa kwanza kwa kila mbio, mshindi wa kwanza mpaka 10. Na mshindi wa kwanza kwa kilomita 21 atakupata milioni 4. Inaenda mpaka mshindi wa 10. Lakini vile vile kuna wanaume na wanawake. Kwa hiyo ina maana tutakuwa ukiangalia tutakuwa na zawadi za kwa watu kwanza ambazo zimepangwa kwa marathon, kwa maana kwamba tutakuwa na watu washindi 40.
40.
Lakini sio hilo tu, kuna wale ya 5,000, amini kilomita 5. Bodi yenyewe, bodi ya Korosho Tanzania itatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza mpaka 10 ambazo yenyewe itazitangaza siku hiyo. Kwa hiyo kila mmoja ana fursa, na hii tumeiweka kwa maana kwamba kanda yetu ya kusini sasa tunaifungua kwa maana kwamba hata wale wenyeji tunafahamu wenzetu wakimbiaji wengi wanatokaga Arusha na maeneo mengine Manyara, ambao huwa mara nyingi hizo zawadi wanazichukua kwa maana ya namna ilivyo. Lakini sasa tumeona tuongeze wigo kwa lengo la kuhakikisha kwamba hata wenzetu kutoka katika ukanda huu, kwa maana mkoa wa Mtwara, Lindi na Ruvuma, kanda ya kusini, ili nao waweze angalau kuambulia hata hizo kuanzia mshindi wa 7 wanazichukua. Tunajua wanawezekana hata mshindi wa kwanza akatoka Mtwara, lakini sisi kwa kuliangalia hilo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba angalau hizi zingine waweze nao kuweza kuzipata. Kwa hiyo ni kuhamasisha waweze kushiriki.
Naam, jitihada ambazo zinaendelea kwa sasa ili kuhakikisha hamasa inakuwa kubwa, mmejipangaje kuhakikisha mnajitangaza zaidi?
Sawa, ni kwa maana ya kujitangaza, sisi kwanza moja ni kutumia vyombo vya habari kama hivi ambavyo leo umekuja kutuhoji hapa. Lakini jambo jingine ni kwamba sasa hivi mitandao mingi ya kijamii tupo nayo. Kwa mfano upande wa Tigo, kama mmoja ya watu ambao tunatumia, wataanza kurusha vipindi vyao maalum tarehe 20, na baadhi ya WhatsApp za magrupu mbalimbali runners, kwenye redio zetu zilizopo ndani na online mbalimbali. Kwa kweli na imani Kila mmoja hiyo taarifa itamkuta.
Itamkuta. Naam, labda mwenyekiti, sasa tukirudi kwako kwa upande mwingine, dhamira hasa ya kufanya mbio za Korosho Marathon msimu huu wa sasa ikoje? Kwa sababu mwaka jana tulishuhudia ikiwa moja ya miongoni mwa dhamira kubwa sana ya Korosho Marathon ni kuweza kuhamasisha ubanguaji na ulaji wa korosho, kwa sababu korosho inaleta afya ama korosho ni afya. Ukila korosho basi unapata afya. Lakini dhamira ikoje? Na tulishuhudia pia kuona uhamasishaji wa ubanguaji wa korosho, lakini mliweza kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo kwa ufane wa upanguaji kwa kuwapa mashine za ubanguaji. Dhima kubwa ya mwaka huu ikoje kwa ajili ya zoezi hili la mbio za Korosho Marathon?
Asante. Kwanza ningependa Watanzania wafahamu dhima yetu haijabadilika. Dhima yetu haijabadilika kwamba tulivyofanya mwaka jana na mwaka huu tunafanya, lakini mwaka huu sasa tumeenda mbali zaidi. Mwaka huu tutahakikisha pia tunatoa na mchango wa madawati kwa wanafunzi ambao bado kwa shule zile ambazo zina uhitaji wa madawati. Kwa maana tunachangia elimu. Kwa sababu vitu vyote vinategemeana. Wale watoto ni wetu sisi, tunaolima korosho, tunaonunua korosho, tunafanya biashara korosho. Sasa wale watoto wale, ili aweze kusoma vizuri, lazima sisi tutoe mchango wetu. Hiyo tutalitekeleza. Lakini sehemu ya pili, dhima yetu nyingine ni kwamba changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo miaka mingi ni kuhusu soko la uhakika la korosho. Hivi sasa serikali imeshatuelekeza kwamba twende kwenye ubanguaji wa ndani. Ndio maana nikasema dhamira yetu ya kuwa kutoa zile mashine iko pale pale, kwa sababu lazima tuendelee kuhamasishana tubangue ndani. Kama uhamasishaji ni ubanguaji, maana yake ni kwamba natakiwa tutoe mashine nyingi zaidi ya tulivyofanya mwaka jana, lakini tunapanua wigo wa soko la ndani, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaongeza kipato cha mkulima mmoja mmoja. Ikumbukwe, unapokuwa umesindika zao lako, maana yake thamani inakuwa imeongezeka. Hiyo tumedhamiria kabisa kuifanya. Na labda kwa kumalizia hilo swali lako ni kwamba lengo letu kubwa pia ni kuwaleta pamoja wadau. Tunapowaleta pamoja wadau, watapata fursa ya kujadiliana shughuli mbalimbali za biashara. Unamkutanisha mkulima na elima, naye ataweza kukimbia, atakuwepo, lakini kuna mchuuzi, yani kwa maana ya yule anayenunua kutoka kwa yule mkulima, na unamkutanisha na yule mnunuzi wa kimataifa pengine anayenunua kupeleka hata sehemu nyingine ya nje, lakini na wadau wengine mbalimbali ambao wanaguswa na swala zima la zao la korosho. Wote tutawaleta pamoja.
Naam, tukiwa tunaelekea ukingoni, vipindi hivi vitawajia kila wakati kwa sababu tuna mengi sana ya kuwaeleza kuhusiana na Korosho Marathon msimu huu wa 2023. Pengine katibu, tueleze mpango ukoje katika kuhakikisha yule anayeshiriki anapata vitu gani ambavyo vitaweza kumfanya aonekane yeye ni mshiriki baada ya kulipa ile fedha.
Okay. Labda niseme hivi kwamba kama tulivyofanya mwaka jana, lakini mwaka huu tumejipanga vingine. Mwaka huu mshirika atakayelipa ile 30,000 kwa maana ya ushiriki, ada ya ushiriki, atapewa t-shirt, atapewa medo, atapewa na laba kwa ajili ya kuvaa kwenye mkono, alafu atapewa hivi vyote hivi. Sasa akishapewa, mwaka huu tumeongeza. Mwaka jana hatukuwa na begi, tulikuwa tunawapa tu kwenye bahasha. Sasa mwaka huu atapata na kabegi kadogo kwa ajili ya kuwekea hivi vifaa vyake. Kwa hiyo anapo move, anapoenda na safari zake au anapopata ile kiti, maana yake atapata t-shirt, atapata atapata t-shirt, atapata na vifaa vingine, lakini atawekewa kwenye kabegi zuri kabisa.
Okay. Naam. Naam, mimi ni kushukuru sana katibu. Tukiwa tunaelekea ukingoni hapa kwa haraka kidogo, labda pengine mwenyekiti, sasa wito wako ni upi? Vipindi hivi vitaendelea, lakini una wito gani sasa kwa watu wa Mtwara, wa Tanzania kwa ujumla kuelekea siku ya Septemba 2 ambayo itakuwa inaadhimisha ya siku ya Korosho Marathon ambayo itafanyikia hapa Mtwara katika uwanja wa Nangwanda sijaona.
Wito wangu ni kwamba niwaombe Watanzania na hasa wale wanaoguswa na biashara ya zao la korosho wajiandikishe kwa wingi, wajaribu kujiandikisha kwa wingi, na timu yetu kamati mbalimbali, wadau watakuwa wanapita kwenye maeneo mbalimbali kama alivyosema katibu, Kujaribu kusaidia wale wengine kuwaandikisha. Kwa hiyo tutakuwa tunapita maeneo mbalimbali, wahakikisha wataona bango popote watakapoliona, wajitahidi kujiandikisha. Huo ndio wito wangu mkubwa, kwa sababu ili tufanikisha haya ni kuona watu wengi wamejiandikisha. Hamna kitu kibaya ukijaribu, lakini marathon ya mwaka huu kwa maana ya Korosho Marathon itakuwa ni tofauti sana. Waje kwa wingi.
Na mimi nikushukuru sana mwenyekiti kwa kushiriki kipindi hiki, na hakika wadau watakuwa kuna kitu walichojifunza kupitia kwako.
Asante sana, nakushukuru sana.
Mimi katibu nikushukuru pia tena kwa kuweza kushirikiana nasi kwenye kipindi chetu hichi cha Mtwara Yetu, lakini hii ni Korosho Marathon.
Nakushukuru sana. Nashukuru sana.
Na mtazamaji, popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, niliweza kuwa na viongozi hawa kutoka kamati maalum ya Korosho Marathon 2023 na tumezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na msimu huu mpya ambapo haya yote yatahitimishwa na yatatamatishwa siku ya tarehe 2 Septemba mnamo mwaka huu wa 2023. Mimi langu jina naitwa Kemkem Mohamed. Hadi siku nyingine, na hii ni Mtwara Yetu. Hii ni Korosho Marathon. Asanteni sana.